Ni wakati wa habari za kimataifa. Mimi ni defensive midfield Justin Mwaringa. Liverpool wamepanga kumsajili mshambuliaji wa Brighton Joao Pedro kama mbadala wa Darwin Nunez ambaye anahusishwa kuelekea nchini Saudi Arabia. Hii ni kwa mujibu wa TeamTalk. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uruguay amekuwa na msimu mbaya chini ya kocha Arne Slot na alihusishwa sana na uhamisho wa kwenda Al Nassr mwezi Januari kabla ya uhamisho Jhon Duran. Ofa kutoka nchini Saudi Arabia zinatarajiwa kuwasili msimu huu wa joto ili kuleta ofa kwa ajili ya kumsajili Nunez. Ikiwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ataondoka, Liverpool imepanga kumsajili mchezaji Joao Pedro ambaye amefunga mabao 7 katika mechi 21 za ligi kuu England. Anatajwa kuwa kwenye mipango ya muda mrefu na meneja wa Liverpool Arne Slot. Saudi Pro League ipo tayari kutoa kitita cha euro milioni 200 kwa nyota wa klabu ya Real Madrid Vinicius Junior msimu huu wa joto. Daily Telegraph inaripoti undani wa taarifa hii. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazili analengwa na klabu kadhaa za Saudi Arabia, ingawa uhamisho wowote utategemeana uamuzi wake wa mwisho, aidha kusalia kunako klabu ya Real Madrid ama kuweza kuondoka. Bado haijafahamika ni klabu gani itawasilisha ofa kutaka kumsajili Vinicius, ingawa Al Hilal wameonyesha nia ya kutaka kumsajili na wanapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kumsajili Vinicius Junior. Iwapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 atakubaliana na ofa hiyo euro milioni 200, atakuwa mchezaji ghali zaidi katika historia akimpita Mbrazili mwenzake Neymar. Ligi mbalimbali ziliendelea hapo jana na nchini England kulikuwa kuna michezo kadhaa ambayo ilipigwa. Brentford akiwa nyumbani alilazimishwa sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Everton. Manchester United mashetani wekundu walifufuka siku ya jana kwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Ipswich United. Nottingham Forest akambana mbavu Arsenal the Gunners kwa kutoka sare ya kutokufungana kwa dakika zote 90. Tottenham Hotspur akakubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Manchester City. Liverpool akiwa nyumbani akaibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Newcastle United. Nchini Spain kulipigwa mchezo mmoja nusu fainali ya pili ya Copa del Rey. Real Sociedad alikuwa nyumbani akiwalika Real Madrid na jana Real Madrid aliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0. Copa Italia ulichezwa mchezo mmoja, Juventus kibiwi kizee cha Turin kikiwa nyumbani kiliwalika Empoli na mchezo huo ulitamatika kwa kufungana goli 1-1. DFB Pokal Cup ulipigwa mchezo mmoja kule nchini Ujerumani, RB Leipzig akiwa nyumbani walioalika Wolfsburg na RB Leipzig aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mimi ni defensive midfield Justin Mwaringa, endelea kusalia hapa hapa Sky TV ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo.